Hii ni Cheka Tu Country Tour, wameanza show yao Mbeya na hivi sasa tupo jiji la Dar es Salaam. Miongoni mwa watu ambao wamefanikiwa kuihudhuria show hii ya Cheka Tu Country Tour ni ndugu yangu Dulla Makabila, na ndio miongoni mwa watu ambao wametaja zaidi kuliko wageni ambao walikuwa wamekaa pale VIP. Brother, kwanza habari yako?
Nzuri.
Shwari, uko fresh Dulla?
Niko fresh.
Umeshuhudia vipi show ya Cheka Tu Country Tour na kipi kimekufurahisha zaidi usiku wa leo?
Nimefurahi kwanza, afu usiseme ni miongoni mwa watu ambao wamefanikiwa. Yaani mimi kwangu kuwepo sio kama mchongo ambao yani kwamba mpaka nimefanikiwa.
Ukubwa
Yaani ilikuwa ni lazima.
Lazima uwepo.
Yaani hata ningepita hata dirishani. Yaani kimpango wote, kwa sababu hawaniambii kitu.
Okay.
Kuanzia aliyeandaa, vijana wake, walinzi, wote ni familia yangu kwa kifupi.
Wote unawamudu. Dulla, umekuwa karibu sana na tasnia ya uchekeshaji. Hata kama wakiwa hawapo karibu na Dulla basi watamsemea Dulla kwa mazuri. Kipi ambacho kinafanya Dulla aunganike na wachekeshaji?
Kuna siku niliwahi kuna kauli niliongeaga, nafikiri leo nirudie tena. Wasanii wa comedy kwenye nchi ndo wanaongoza kwa upendo. Wasanii wa comedy kwenye nchi wanaongoza kujitoa kwenye kitu chochote.
Ndio wanaongoza kwa upendo
Wasanii wa comedy kwenye nchi ndo wanapendana.
sana.
Wasanii wa comedy kwenye nchi ndo wana ushirikiano. Yaani hiki ninachokwambia niliwahi kukiandika kwenye page yangu ya Instagram.
Instagram, yes.
Niliposti kuna siku hicho kitu na ni kweli. Kwa hiyo mimi kuwa karibu na wasanii wa comedy, naweza nikamwambia tu labda tu Saidi. Saidi, mimi na shuti bwana leo. Saidi akampiga Ndalo, Ndalo akampiga Nanga, Nanga akampiga Shafi. Ukashangaa tu yani, unaelewa ile?
Mtu akaibuka.
Mimi mwenyewe nashangaaga. Kwa hiyo wana upendo sana hao jamaa. Yaani sio Cheka Tu, comedian wote kwenye nchi ndo wanaongoza kwa upendo kuliko Bongo Flava, kuliko Singeli, kuliko nani Bongo Movie, yani kuliko wote.
Wote. Tulizungumza hili pale Liquid kwenye performance yako, na tulizungumzia kuhusiana na hizi fitna ambazo zinakuwepo za kimuziki hususan kwa wanamuziki. Nini unatamani uone kinabadilika kwa Dulla Makabila kuhusiana na wasanii wengine kama ambacho kinaonekana kwenye Cheka Tu unavyosema kwamba watu wana upendo?
Kwenye comedy kama nilivyokuambia wana upendo. Hicho kitu hakipo kwenye muziki wa Singeli wala kwenye Bongo Flava. Sijajua kwa Bongo Flava, ila kwenye Singeli mimi naomba kubaki hivyo hivyo. Hivyo hivyo tusipendane hivyo hivyo. Yaani mimi kwangu wala haipunguzi chochote. Mimi kwangu ni sahihi kabisa.
Yaani wabaki hivyo hivyo, kama ni fitna zibaki fitna,
Yani hivyo hivyo kubaki hivyo hivyo. Tuchukiane hivyo hivyo, tusipendane. Sawa.
au ndo namna ya kupelekana mjini?
Leo nakwambiaje, mimi nataka kubaki hivyo hivyo. Mimi si nilipata tatizo juzi. Sawa. Maugomvi ugomvi nini, mara mapolisi, mara mnaelewa vizuri.
Maugomvi ugomvi.
Na mimi najua kabisa kibinadamu kuna mwanangu mmefikia wapi?
Vipi?
Kwa hiyo tubaki hivyo hivyo, tupendane. Yaani hivyo hivyo. Sawa,
Kwa hiyo unajikuta wao tena wanaingia kwenye ile vita ambayo wewe unakuwa unaipigana.
Narudia tena. Mimi wasanii wa Singeli nakwambia mjue, sina mpango wa kupendana na mtu, sitaki ujamaa na mtu yote. Yaani siongei kwamba kwa sababu una kamera, sitaki ujamaa na mtu yote.
Kwa nini iwe hivyo Dulla?
Ndio nimeamua tu, ni utaratibu wangu.
Kwa nini?
Kauli ya Maarifa na kauli yake nakwambia utaratibu wangu. Yeah.
Bana, tukiweka mbali hayo mambo, Dulla ni miongoni mwa wasanii, naweza nikasema wasanii bora wa Singeli ambao wanaongoza kupata shows. Tupe siri kidogo ya mafanikio Dulla. Deals zinakuwa nyingi, shows za mama sana, serikalini upo sana Dulla.
Nafikiri ni uwezo mkubwa wa kufanya kazi vizuri, ndio maana napata hiyo nafasi. Sio kitu rahisi. Yeah.
Ni uwezo wa Dulla kama Dulla.
Uwezo mkubwa wa kufanya kazi ya.
Mwezi huu ni mwezi wa Valentine. Natamani kujua Dulla huwa ana playlist yake ya nyimbo kwenye mwezi wa wapendanao. Kipi ambacho huwa anapenda sana kukisikiliza kwenye mwezi wa pili kwa upande wa muziki,
Mimi kiukweli nikwambie tu ukweli, wimbo wangu bora wa mapenzi katika, naweza nikasema katika miaka yote hadi inayokuja, ni ule wimbo wa Vijana Barubaru unaitwa Sasa Hivi.
ambao Nandy aliufanyia remix?
Santa kusema na love moja to official name. Wewe bwana kaka,
Hatari. Ile nyimbo yako best ever.
naupenda sana ule wimbo. Mara nyingi nikiwa kwenye gari yangu nasikiza sana ule wimbo.
Kipi?
Ule wimbo naupenda, niwe kwenye mapenzi, niwe kwenye situation mbaya, yani kimpango wowote, ni wimbo ambao naupenda tu.
Ni kitu ambacho kimeingia ndani ya moyo wako.
Naupenda sana ule, ni wimbo mkali sana.
Kipi tukitarajia kwenye mwezi huu kwa Dulla? Pengine kuna shows kaziandaa mwezi wa pili wa wapenda nao, kuna
Of course mambo ni mengi. Show yameandaliwa mengi. Ukitoa tu show kuna ma video, kuna ma audio, yaani vitu mengi sana tumeandaa. Kwa hiyo tumejipanga kwenye huu mwaka.
Natamani kusikia ni mchekeshaji yupi kwako akiwa stejini basi unasikia amani sana. Mmoja tu, nataka mmoja tu Dulla, kuwa mwazi.
Nikwambie tu kweli, hakuna mtu kanyooka kama mimi. Sawa?
Sahihi, sahihi.
Yaani kiukweli kabisa. Unaona mfano wa Cheka Tu wakiwa wanafanya majambo yao, sawa? Sio kama naogopa kuongea ili wengine wasijisikie vibaya. No, ila kilichonifanya nije hapa ni kwa sababu wote wananifurahisha. Ingelikuwa ni mmoja, mimi nakwambiaje, nisingekuwa na haja ya kuwepo hapa.
Mmoja.
Niko hapa sababu nataka niwapate wote physically.
Wote.
Sio, unanielewa vizuri? Kwa mimi hapa kuanzia Dulla, Ndalo, Eliudi, Saidi, Shafi, Asma, yani oya, Cheka Tu nzima. Mimi ni familia yangu na wote wanajua.
Na ndio watu pekee ambao watapambana na Dulla kwenye hali yoyote ile.
Bro, yani kimpango wote mimi ningekuwa nina uwezo, sawa? Ningekuwa nina uwezo au kitu ambacho natamani kwenye nyumba yangu ambayo najenga, ule upande wa nyuma niwape Cheka Tu.
Bana, kwenye mjengo wako mpya.
Yaani Cheka Tu wakae tu.
Hiyo ni exclusive tunaipata sasa.
Bro, inakwambia kabisa ipelekeni wajue mimi nawapenda sana Cheka Tu. Ni familia yangu. Yaani kitu ninachotamani sasa hivi, nitaongea na Stanibako kwa sababu yeye ndo anasimamia vitu vyangu. Nitamwambia kaka, kwenye ule mjengo, ule upande wa nyuma waachie Cheka Tu.
Waishi.
Wakiishi kama mkubwa na wanao watajua wao. Wakitaka kufanyia sehemu mazoezi watajua wao. Wakitaka yani watajua wao wenyewe yani.
Lakini leo tumekuona mwenyewe. Vipi Rushyna amebaki wapi leo?
Ah, Rushyna yuko kwake amelala,
Sio kwako tena kaka.
Ameenda kwake. Si dada yangu amerudi kwa shemeji.
Una nyemianza za dada mwishoni ana.
Kwa Juma sio mtu ambaye ana akili timamu. Sawa. Kwa hiyo vitu vingine mume angalia. Kuna watu wakiposti vitu ni vya kupuuza. Juma si mtu ambaye anajitambua, si mtu mwenye akili timamu, ni mtu ambaye anafuatishwa tu na mudi yake. Kwa hiyo Juma sio mtu ambaye ana akili timamu. Sawa. Kwa hiyo vitu vingine mume angalia. Kuna watu wakiposti vitu ni vya kupuuza. Juma si mtu ambaye anajitambua, si mtu mwenye akili timamu, ni mtu ambaye anafuatishwa tu na mudi yake. Kwa hiyo